Kuna maombi specific kwa mtu ya umwagiliaji, yale huwa yanaombwa kwa watu muhimu. Si sasa hivi tutakuwa na utoaji hapa. Kuna wewe utoaji wa mvua, pastor atakusanya hapa, kusanya, kusanya. Lakini kuna watu wataenda ofisini wako na 100,000 yao ya Kenya, nasema niongezee kwenye uwanja. Wewe unategemea huyu ataombewa maombi kama mtakayoombewa hapa? Huyu lazima muamshe mchungaji usiku. Huyu mchungaji anaikumbuka ile laki mpaka anasema usingizi, tulia kidogo, nataka kumwagilia mtu hapa. Linatajwa jina lako specific. Lakini ziko zile sadaka za wengi, Baba wabariki watoto wako, na zenyewe utabarikiwa, na zenyewe utamwagiliwa, lakini ni tofauti na mche kwa mche. Amen. Huko hapo nanisikia? Mimi naombea watu wote wote, Baba wabariki watu wako, Baba, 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 nawaombea. Lakini unafikiri navyomuombea mtu aliyeninunulia gari ni sawa navyokuombea wewe? Mimi sio mnafiki, nikwambie ukweli. Huyu lazima aombewe maombi maalum ya umwagiliaji. Naombea mpaka kuku zake, kwa sababu alifanya kitu specific ambacho sikukitarajia. Amen. Kwa hiyo kuna maombi ya ulinzi ambayo unayapata kuja kwako kanisani. Ndio maana kufika kwako hapa sio bure. Kuna vitu naondoka navyo katika ulimwengu wa roho. Yako matamko pasa natamka hapa hayaanguki bure, yanakuangukia na wewe. Kwa hiyo hata kama ushago watu wanashughulika wakumalize, ndio maana una survive. Kuna watu wanakupigiaga simu, unaendeleaje? Unasema salama. Wanakuambia salama eh? Eh. Kabisa kabisa. Eh. Na watoto salama. Eh. Unajiuliza kwa nini huyu mtu anauliza mara mbili mbili? Kumbe alishughulika, lakini anashangaa unadunda uko sawa. Anashangaa uko salama. Watoto wako wako salama. Wapendwa, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ulikuwa unajisahau. Tunazungukwa pia na maadui wengi. Lakini mbali na maadui wengi, tunazungukwa pia na jeshi kubwa la malaika wanaotulinda. Hivi mwahi kufikiria wewe mpaka leo uko hai, uko hapa? Unafikiri ni kitu rahisi? Unafikiri ni kitu rahisi? Mpaka pale ofisini kwako kuna watu wanakuonea wivu. Mpaka mahali unapofanya biashara wateja wakiingia kwako mtu anauma meno. Yaani kuna watu wanatamani usiwepo duniani wakufute. Lakini hafutwi mtu kwa sababu tuko chini ya wingu.